Katika ukoo wa Mwaafrika na vitu vichache vya Mobutu Sese Seko, kumbe Mobutu alikuwa analindwa na Umoja wa Kimataifa. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Kupitia Instagram unanipata kama Rich Voice Official. Kuanzia mwaka 1964, kitu ambacho watu hawakifahamu ni kwamba Mobutu alikuwa analindwa na mataifa makubwa toka barani Ulaya. Kwa maana kwamba Mobutu alikuwa sio mbabe wa kivita na dikteta. Hapana. Huyu mwamba pia alikuwa ni kibaraka mtiifu wa wazungu. Mobutu alikuwa analindwa na Ubelgiji, Ufaransa, Marekani na Umoja wa Kimataifa, yani UN. Kuna sababu kadha wa kadha zilipelekea Mobutu kulindwa na mataifa makubwa, na moja ya sababu ni kwamba Mobutu alikuwa mpinzani mkubwa wa itikadi za Urusi, kwa maana kwamba ujamaa. Ndiyo maana akawa analindwa. Lakini sababu ya pili ni kwamba wakubwa walikuwa wamewekeza Kongo na kulikuwa na makampuni makubwa ya madini nchini Kongo, hivyo Mobutu alikuwa anafanya biashara na wazungu. Na sababu ya mwisho, Mobutu alikuwa anahofia usalama wake, hivyo ilimbidi akae madarakani muda mrefu zaidi na kuendelea kujitajirisha. Waswahili wanakwambia nani asiyependa pesa? Mtu anaweza akamtoa kafara mama mzazi kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo basi, itakumbukwa mwaka 1964 Kongo ikiwa katika serikali ya mpito, yani state by exception, Mobutu aliwahutubia watu wa Kinshasa na kuambia kwamba kwa kuwa wanasiasa wameifikisha nchi pabaya, mimi ninaweza kuongoza nchi kwa miaka mingi zaidi. Alikuwa na maana kwamba kuikabidhi nchi kwa wanasiasa ni ushenzi tu, na kuanzia hapo Mobutu alifutilia mbali vyama vya upinzani, maana aliona kama wanampigia kelele. Wapinzani wengine wakakimbilia msituni kuna kikosi kazi cha kumuondoa Mobutu, ambapo iliwachukua miaka 30 kumtoa Mobutu madarakani. Kuanzia hapo Mobutu akakaza uzi, akakaza kamba, na watu walikuwa wanachapwa risasi kama mbwa koko. Mobutu akajivika uungu, Kongo akaiweka kiganjani mwake, akajenga mjumba wa kifalme porini huko huku akilindwa na Umoja Kimataifa, Ufaransa, Marekani na Ubelgiji. Hivyo bwana, mwaka 1960 mpaka 1970 Mobutu Sese Seko alijenga moja ya hospitali kubwa sana nchini Kongo, ambapo hospitali hiyo hapo kabla ilijengwa na Ubelgiji, na hii ilikuwa mwaka 1929 kwa ajili ya kufanya matibabu. Baada ya Ubelgiji kuondoka Kongo, hospitali hiyo kubwa Afrika ilikufa, ndipo alikuja kuifufua mwamba Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Kama hiyo haitoshi, hospitali hiyo aliyojenga Mobutu mpaka mwaka 2000 ilikuwa inahudumia watu 3,000 kwa siku moja. Kipindi Mobutu anajenga hospitali kubwa hapo Kinshasa, Afrika Kusini, hawakuwa na hospitali kubwa kama hiyo ya Mobutu. Watu kutoka Afrika Kusini na maeneo mengine walikuja kutibiwa hapo Kongo katika hospitali ambayo Mobutu alianzisha na kuipa jina la mama yake mzazi, yaani Mama Yemo. Mpaka leo hii inaitwa Mama Yemo Hospital. Mobutu alifanya kujenga hospitali na kuipa jina la mama yake, ambaye anasadikika kuwa moja ya mtu mwenye mchango mkubwa sana katika ukuaji na umaarufu wa Mobutu. Hivyo mama yake Mobutu aliaga dunia mwaka 1977, na kuanzia hapo ndipo Mobutu akajenga hospitali na kuita Mama Yemo Hospital. Viongozi wa Afrika wana uwezo kufanya makubwa Afrika wakiacha kutumika na wakubwa wao wa kazi, alisema Joseph Conrad kwenye kitabu chake cha Hearts of Darkness. Kwa miaka 10 inatosha kabisa Kulifanya bara la Afrika tajiri duniani. Miaka ya 1970 Mobutu alianza pia kujenga uhusiano wa karibu sana na China. Lakini uhusiano huo ulikomaa zaidi miaka 1980 na Mao Zedong alimpenda Mobutu baada ya Mobutu kuanza kuupinga Umagharibi, kwa maana kwamba alianza kupingana na wakubwa zake. Sasa wakamwambia atakula alikopeleka mboga. Mobutu hakujua kwamba kifo kilikuwa kinamuita. Mwaka 1990 Urusi ilivyosambaratika na habari ya Mobutu ikawa hapo. Maana Mobutu akawa hahitajiki tena hapo Kongo, maana mwanzo walimwacha Mobutu, maana Mobutu mwanzo alikuwa ni anti-socialism. Umoja wa Kimataifa ukawa unataka mataifa ya Kiafrika kuanzisha vyama vingi na Mobutu akawa hataki. Kwa kufanya hivyo, Marekani na Ufaransa na Ubelgiji wakalegeza ulinzi katika serikali ya Mobutu, wakawa hawamlindi tena Mobutu, akawa mwepesi kama ganda la maua. Mwaka 1997 vijana wa msituni mchanganyiko na Warusi wakaingia Ikulu, wakampindua Mobutu. Akasongwa na jinamizi la kukataliwa. Alipotaka kwenda Ufaransa wakamwambia baki huko huko Afrika, hatutaki ushemeji. Mobutu alipotaka kurudi Ubelgiji wakamwambia huku ni eneo takatifu. Basi Mobutu akakimbilia Moroko, na miezi mitatu baadaye Mobutu akaaga dunia. Lakini usisahau ya kwamba huyu mwamba miaka 1960 na mpaka miaka 1970 alipendwa sana na mataifa ya Afrika. Ndiyo maana mbali na ubabe wake wote, Mobutu aliwahi kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, yani African Union. Na hii ilikuwa ni kuanzia mwaka 1967 mpaka mwaka 1968. Ila huyu mwamba alikosea sehemu moja tu, pale alipowaambia wananchi wapambane na hali zao, serikali haipo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo mkwanja wote akawa anautia kibindoni. Lakini wataalamu wanasema Mobutu aliyekuwa anaishi na Marie Antoinette alikuwa na akili sana, lakini alipoanza kuongeza wanawake akabadilika, akawa kiongozi wa hovyo sana. Pole sana Mobutu, tunakuomba umpokee Benjamin William Mkapa. Lakini basi, mbali na kwamba mtaalamu Mobutu alikuwa ametekwa na ukasuku wa wazungu na mpaka akageuka kuwa kibaraka mtiifu wa mabeberu, yaani akageuka kondoo aliyenona, hela za wazayuni zilimchanganya Mobutu, akaona ameikamata dunia. Elimu yote aliyokuwa nayo akaifinyanga na kuizika sakafuni. Akawasahau wa Kongo, akawaza tumbo lake. Akaisahau Afrika, akawa anatumika kwa kujenga Ubelgiji na Ufaransa pamoja na Marekani. Ndiyo maana hata mjumba wake ulikuwa unalindwa na vikosi vya kulinda usalama vya Umoja wa Kimataifa. Mobutu aliwachukia wanademokrasia, akala kiapo kwamba kwa kuwa wameifikisha Kongo kwenye hali mbaya, basi atawanyoosha. Na ni kweli aliwanyoosha Wakongomani kwa miaka 30, ila baadaye akalewa sifa, akawaacha wananchi wake, akawakumbatia mabeberu. Yaani Mobutu akanyia mkeka, baadaye mkeka ukamnyia yeye. Hivyo basi, Mobutu alipoingia madarakani na kuikamata Kongo mwaka 1966, aliona ni ujinga kuendelea kutumia majina ya wazungu katika mitaa ya Kongo, na yeye pia akabadilisha jina lake kutoka kujiita Joseph Desire mpaka kujiita Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Kwa kitendo hicho na msifu Mobutu na kuonyesha kwamba yupo tofauti. Akabadilisha majina mpaka ya baadhi ya miji ndani ya Kongo, mfano Leopoldville akabadilisha kuitwa Kinshasa, ndiyo maana wakati mwingine inaitwa Kongo Kinshasa.
Akabadilisha jina la Stanleyville mpaka kuitwa Kisangani. Hakuishia hapo tu, Mobutu akabadilisha jina la Elizabethville na kuitwa Lubumbashi, pamoja na mji wa Mbandaka. Mobutu wa mwaka 1966 alikuwa mzalendo haswa na baadaye akapata sifa nyingi, akateuliwa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, na hii ilikuwa mwaka 1967 mpaka 1968 akiwa African Union. Kipindi Joseph Kabila yupo madarakani mwaka 2013, alikuwa na mpango wa kurudisha mabaki ya Mobutu Sese Seko na kuzikwa kwa heshima ndani ya Kongo. Na baadhi ya watu waliunga mkono mawazo hayo ya Kabila kufanya mpango wa kutaka kuja kumzika kwa heshima zote kiongozi huyo ambaye anasadikika kuchukiwa sana ndani ya Kongo, japo anasifika kwa kiasi fulani kwamba alifanikiwa pakubwa sana kuliunganisha taifa la Kongo ambalo kwa kiwango kikubwa lilikuwa limegawanyika. Hivyo Mobutu aliliunganisha taifa hilo, japo kwa upande mwingine anaonekana alikuwa kiongozi mbabe na dikteta asiyejitambua na aliyekosa maadili kwa kiwango kikubwa. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Kupitia Instagram unanipata kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii.